Hello my people, good morning. Mambo vipi, mpo poa? Kama mnavyoona vyombo viko vyeupe, ni asubuhi, tunataka tuwape chakula cha asubuhi, lakini pia unachunguza maji. Huu sasa ni wakati ambao hatuwapi tena antibiotic. Sasa hivi wataendelea na maji plain au vitamin, tegemea tu na alama za nyakati ambazo nitakuwa tunaziona. Kula wanakula vizuri, vitamin kwa ajili ya kumsaidia aweze kula vizuri. Kula wanakula vizuri na wanachangamka sana. Kama unavyoona nimewawekea vyombo hapa, nataka niwawekee chakula, nifungue mfuko mwingine. Sasa nataka niwawekee chakula, lakini kikubwa nataka nikwambie sasa hii wiki ya tatu ndio inaishia, na sasa tunakwenda kuwapa maji plain mpaka wanaingia sokoni. Kwa sababu kumbuka, wiki ya kwanza tulikuwa tunawapa antibiotic na vitamin, wiki ya pili tukawapa maji plain au vitamin, wiki ya tatu antibiotic na vitamin pamoja na zile chanjo zetu mbili. Ya kwanza Newcastle, ya pili Gumboro. Wiki ya nne sasa tunaenda kuwapa tena maji plain. Kwa nini tunawapa wiki ya kwanza antibiotic, wiki ya pili plain, wiki ya tatu antibiotic, wiki ya nne plain? Kwa sababu hawa ni wa wiki 4 tu na nusu labda. Mimi mara nyingi hawafiki hata wiki 5. Wiki ya nne ile ile ndio unaanza kuwauza, au wiki ya tatu ndio unaanza kuwauza. Kwa hiyo ninawapa hivyo kwa sababu antibiotic ninarudia mara ya pili, kwa sababu siwapi chanjo zote. Nawapa chanjo mbili tu, ya kwanza Newcastle na ya pili Gumboro basi. Kwa hiyo nitakuwa na exchange hizo antibiotic na vitamin, antibiotic na vitamin mpaka wanaingia sokoni. Kwa hiyo sasa wiki hii ndo wanamalizia antibiotic, lakini leo nimeanza kuwapa maji plain kama ambavyo unaona, na wataendelea kunywa hivi au utaweka tu vitamin, lakini sitaweka tena antibiotic mpaka wanaingia sokoni. Wewe mwenyewe unaweza ukawaona wanachangamka vizuri, wanaendelea vizuri. Hapa sasa hivi njaa tu, nilishauriwa niweke beseni tatu badala ya mbili na viewers mmoja, na ndicho ninachokifanya, lakini kipimo changu ni kile kile. Mimi nawapenda sana, karibu sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV moja kwa moja kutoka Tanzania. Angalia sana video zile za vifaranga uone namna tunavyopokea vifaranga. Angalia sana zile video nimeshika dawa mkononi za makaratasi za mifuko fulani hivi kama ya nylon fulani hivi nimeshika, yana picha picha fulani za kuvutia vutia hivi. Sikiliza zile video mwanzo mwisho, utajua namna gani tunapokea vifaranga, na vifaranga wako wala hawatakuja kufa. Vifaranga wako hawatakuja kufa kama utafuata ule utaratibu. Hawa vifaranga wako 104, natoka nimewapokea walikuwa 104 na sasa wako 104. Nitawaingiza sokoni wakiwa 104. Hakuna kifaranga kitakachokufa mahali hapa. Kwa hiyo kama unajiandaa kufuga, na kuomba tu sikiliza video zangu mwanzo mwisho ili uweze kupata somo zuri litakalokusaidia. Ukinipigia simu sitaweza kukuelekeza upya kwenye simu, na ukumbuke ni simu na ni muda tena mwingine na utumia kwa ajili yako. Wakati huo tayari nishatumia muda kukutengenezea kitu kizuri nikakuwekea hapo ili wewe kikusaidie. Sasa ukitaka tena tuanze kuongea kwenye simu na mimi nina majukumu mengine, hiyo tena ni gharama nyingine unaniingiza. Kwa hiyo ninachokushauri, sikiliza video vizuri. Sikiliza video ile mwanzo mwisho vizuri. Nataka nikwambie wewe hautasikia kifaranga chako kimekufa, hautasikia. Hautasikia kabisa kifaranga chako kimekufa. Kwa hiyo mimi nakushauri tu wewe sikiliza video vizuri mwanzo mwisho, ili kwamba uweze kupata kitu kizuri, kitu kizima ambacho kitakusaidia na hakitakupa mushkeli wewe kunitafuta wakati wote, kunitafuta wakati wote. Siwezi kukupa somo kwenye simu. Ukiniuliza tu swali nitakujibu, lakini kukupa somo kwenye simu nitakuwa nakudanganya ndugu yangu. Kwa hiyo ninachokushauri, na hakuna kitu huwa nakibania, mimi nakueleza kila kitu ambacho mimi nakifanya, kwa sababu nakutakia mema. Siwezi nikakudanganya, siwezi nikakuficha. Kile ninachokifanya ndicho ninachokuambia. Ukifuata wewe mwenyewe utakuja kunishukuru, utasema kwa kweli nimejitahidi, nimefanya na nimeona ukweli wa mambo haya, hayatakusumbua sana. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kuwa makini na kusikiliza hizo video ili kwamba ziweze kukusaidia na kufika katika kufikia malengo yako. Wale ambao wanajiandaa kuingiza vifaranga, nawaombea sana Mungu awasaidie, awafungulie milango ya mafanikio na muweze kufikia lengo. Wale ambao hawana mitaji pia namuomba Mungu awafungulie milango muweze kupata mitaji na ninyi muingie Kiangazi hiki tunatengeneza pesa jamani. Msimu huu ndo tunatengeneza pesa na broiler. Tunatengeneza pesa kwa kweli. Hapa saizi kama unavyoona vifaranga wengine wapo kule. Kwa hiyo wale wakishafika wiki 2, hawa nitakuwa nimeshaanza kuwauza. Hawa naanza kuwauza wiki hii mwishoni inayoanza Jumatatu. Mwanzoni naweza nikaanza kuuza. Yaani kuanzia Jumatatu naweza nikaanza kuuza hawa kuku. Wakati hawa nauza najiandaa kupokea wengine. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo nakuwa na makundi matatu. Na kwa bahati nzuri sana hii room ilikuwa kubwa mno. Sasa nimeivunja. Nimeivunja katikati nipate vyumba viwili. Hii room ilikuwa darasa. Kabla hatujahamisha shule ilikuwa darasa. Kwa hiyo sasa hivi nataka nimekata katikati ili nipate vyumba viwili. Kwa hiyo hiki kwa ukubwa huu wote huu pakishamalizika hapa. Kule napiga singboard na mweka kijana wa kazi. Atakuwa na mlango wake unaojitegemea huko nje. Alafu hapa sasa, hapa patakuwa na broiler wengine. Wale wakifika wiki 2 wanakuja kukaa hapa. Wale wanaofikia kuuzwa wanakaa hapa. Lakini wale wa siku moja vifaranga wageni kabisa wale ndio watakuwa wanakaa kule. So nataka niwe na rotation ya makundi matatu. Vifaranga wa siku moja, vifaranga wa wiki 2 na hawa vifaranga ambao wanaandaliwa kuingia sokoni. Ili chumba hiki upande ule kule, chumba kingine kiweze kutumika kwa mambo mengine. Ninawashukuru sana, ninawapenda sana. Kila siku ni kuwaza namna ya kujikwamua na maisha. Uchumi umekuwa mgumu, kila kitu kimepanda bei. Kwa hiyo lazima ufike mahali mwenyewe ujiongeze. Utafanya nini ili uweze kujikwamua na maisha? So kwa staili hii sasa ndio maana nimeona hapa nivunje. Kwa hiyo nitabaki tu na upande huu mmoja. Tunaelewana? Alafu dirisha ni hili hapa. Hapa ndio litakuwa dirisha la pili. Kipande kile kimebaki nitaunganisha hapa, itakuwa dirisha la pili ili kwamba niwe na madirisha mawili, alafu na huku pia niwe na madirisha mawili. Habari tu ndio hiyo. Kila siku ni ubunifu, kila siku ni kuchangamka, kila siku ni wazo jipya, kwa sababu maisha lazima yaende, maisha lazima yaende, maisha lazima yasonge. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu. Na hii ni Kadala TV moja kwa moja kutoka Tanzania, The House of Tanzanite, mahali pekee ambapo tunazalisha madini ya Tanzanite dunia nzima. Na unajua madini ya Tanzanite ni pesa. Kwa hiyo na hapa tunatafuta pesa. Kwa hiyo ukitaka kuchimba basi chimba na broiler. Broiler watakupa pesa. Watakupa pesa ambazo zitakusaidia kufanya mambo mengine. Mimi nakutakia siku njema, na hawa ujue tu karibu tunawaingiza sokoni. Na sasa tunaendelea na kukimbizana na wale wageni, lakini wakati huo tunajipanga kuingiza vifaranga wengine. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze na Mungu awafanikishe katika mambo yenu yote. Nawapenda sana. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hapa sasa ni maji plain na vitamin 2. Hakuna chanjo, hakuna antibiotic. Nataka sasa niwafungulie chakula, niwape chakula ili mambo mengine yaendelee. Unaona walivyozagazaga, wamehangaika njaa, sasa baadaye wameamua tu wapumzike. Wameona watu wenyewe kama hatuwajali, kwa hiyo wameamua tu wapumzike, waendelee na maisha yao. Lakini nitakapoweka chakula hapa, mtiti wake utakuwa sio mdogo. Mimi nawapenda sana, asanteni sana, mbarikiwe na Mungu.